Hali huenda ikawa si hali kaunti ya Mombasa na maeneo mengine ya pwani iwapo mvua itaendelea kunyesha.
Mvua kubwa iliyonyesha leo ilisababisha mafuriko na kutatiza shughuli za kawaida mjini Mombasa. Kevin Mutai anatuarifu zaidi kutoka kaunti hiyo.
Ndivyo hali ilivyokuwa kwenye mzunguko wa Railways mjini Mombasa leo adhuhuri. Waendeshaji magari walikuwa na wakati mgumu kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua. Iliwabidi wafanyabiashara na hata wenyeji eneo hili kusaidiana ili kudhibiti msongamano wa magari.
Maji venye yako mengi, unashindwa utapata vipi matatu, kwa sababu stage ndio hiyo, maji yamejaa, na kutoka hapa kufika hapo hapo kwenye unaweza pata matatu ni kizaazaa.
Baadhi yao pia walishirikiana kuzibua mitaro ya maji na mabomba ya maji taka ili kutafuta afueni.
The roads are flooded and there's nobody to control the situation. So we've just taken it up on ourselves. Even the staff, you can see all the staff are out there. They are the ones who are actually helping to clear the drainage and all.
Serikali ya kaunti ifanye mpango bana, tunapata tabu sana. Tunapotembea kuna mashimo, mwenzangu ameingia kwa shimo, sasa hivi yuko hospitali.
Baadhi ya magari yalikwama na mengine kuharibika, jambo lililopelekea wengine kusubiri mvua ipuse waendelee na pilka zao.
Kuvukisha mtu kutoka hapa hadi ng'ambo ile ni pesa ngapi?
Kama 50 vile. Yeah.
Mmeshapata wateja wangapi?
Wateja kama wawili hivi. Yeah.
Na unatarajia kuendelea kufanya kazi hii hadi saa ngapi?
Tunatarajia kuendelea hivyo hivyo mpaka hadi mafuriko atakapoisha ndio tuweze kutulia.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa ilikuwa imetoa ilani kwa wakazi wa pwani na hasa wavuvi kujihadhari na mawimbi makubwa wakiwa baharini kutokana na mvua inayotarajiwa kuendelea hadi kesho. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.